Viongozi wetu wa Simba ndio wanayataka.
Asante.
Viongozi wetu wa Simba ndio wanataka haya matatizo yote. Tunazomewa, tunaambiwa maneno ya kashfa, tutatukana matusi dunia nzima, hajawahi kutokea. Kwa sababu ya nini? Viongozi hawataki kutusikiliza tunachokitaka sisi. Viongozi wanaharibia timu yetu sisi. Nataka niulize swali moja, kama sio kuharibu timu, kulikuwa na haja gani ya msimu ule Chama na Miquissone wanafanya vizuri, kulikuwa na haja gani ya kuwauza? Alafu wanakuja kuwarudisha baada ya kuona wamepoteana. Kwa nini waliwauza? Viongozi wetu wana njaa. Si unaelewa vizuri hapo? Leo hii msimu ujao hatuna hakika kwa na Chema ndani. Hatuna hakika wa kuwa na golikipa wetu Ayub Akredi, hatuna hakika kuwa na Inonga Baka. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya pesa. Kwani ina maana viongozi wetu hawawezi kuongeza wachezaji wazuri mpaka wauze wachezaji wetu wazuri? Viongozi wetu wanataribia timu yetu. Hauwezi ukaenda ukamtoa Baleke ndani, ukamtoa Firi, alafu unaenda kutuletea Fredi, ukamletea Jobe ndio aje kucheza. Maana yake sisi tunachokitaka sisi ni nini? Viongozi wetu sio wanataka nini? Kwa sababu gani wanataka viongozi wetu? Nachukua Big G, lakini nawaambia ni ukweli. Mashabiki wa Yanga na wapeni hongera, viongozi wenu wanajitambua, viongozi wenu wanajua mpira, viongozi wenu wanajua nini wanachokifanya kwenye mpira. Viongozi wetu wa Simba wanatufanya sisi tunateseka, na hawaumii wao kwa sababu wao wanapata pesa. Na nina mashaka kuna asilimia nyingi wale ni mashabiki wa Yanga, ndio maana wanaumia Simba, wanapata raha Simba wanavyofungwa. Kama unaumia Simba kufungwa, huwezi kwenda kutusajilia wachezaji wabovu. Kama unaumia Simba kufungwa, huwezi kuuza wachezaji wazuri. Lazima usajili timu yako iwe bora kama kweli unapenda mafanikio ya Simba. Lakini kama upendi mafanikio ya Simba, brother, hata kama wewe nyumbani kwako, kama mtoto umpendi, huwezi kumpikia pilau.
Kwanza
Utampikia chakula ambacho hakipendi tu.
naomba nikupe pole baada ya kupoteza mechi ya pili mfululizo.
Ndio.
Pole sana.
Naumia brother, pole yako haiwezi kunisaidia.
Sasa hivi unajisikiaje?
Maumivu yangu mimi, ukiniambia pole sana unaniongezea machungu.
Kwa sasa unajisikiaje? Kwa sasa unajisikiaje?
Machungu niliokuwa nayo ndani ya moyo wangu, ukiniambia pole unaniongezea machungu tu. Na mashabiki wa Yanga sasa hivi wanaongea, wanapiga kelele kwamba sisi yani hatuna cha kuwaambia. Hebu imagine Zinedine anafananishwa na Aziz Ki kwamba dunia nzima hajawahi kutokea namba 10 kama Aziz Ki. Imagine hicho kitu. Messi anaambiwa Messi hajui mpira, Aziz Ki anajua mpira kuliko Messi. Inakuwaje?
Kwani wewe kama wewe unasemaje?
Yaani ni zaidi ya maumivu kwa sababu kwanza mashabiki wanaongea uongo, lakini pia sio tu kuongea uongo, wana haki ya kuongea kwa sababu wanatuumiza mioyo yetu. Wasipoongea leo hatuwezi tukaumia. Wache waongee.
Na kwa nini unadhani Zidane anaitwa Aziz Ki anaitwa Zidane kwenye mechi ambayo unacheza wewe na mtani wako?
Ni kwa sababu ya kunipa maumivu, hakuna sababu nyingine yoyote. Lakini nawaambia iwe fundisho kwa viongozi wetu. Mangungu, Tayageni, naomba hiki kitu ambacho tunachopitia sasa hivi tunapitia sisi, sio wao. Maumivu tunapitia sasa hivi tunapitia sisi, sio wao. Na kama wao wanahisi maumivu haya tunawapata sisi na wao wanayapata, tunaomba dirisha likifunguliwa la usajili watuletee wachezaji, wasituletee warukaruka uwanjani. Wanatuletea mtu ambaye anapewa pasi alafu hata kuitumia anashindwa. Na kama kuna wachezaji labda mikataba yao inaibana Simba, lazima wacheze kila mechi, watuambie sisi mashabiki tutavunja mikataba yao.
Sawa sawa.
Tutachanga pesa sisi mashabiki tutavunja mikataba yao.
Sawa, mchezo wa mpira ni mchezo wa fair play.
Nataka niulize swali.
Ujumbe wako kwenda kwa mashabiki wote wa Simba Sports.
Maumivu tunayapata, tuendelee kuvumilia, tuendelee kuipenda timu yetu, lakini tuongee na mashabiki, tuongee na viongozi. Hivi brother, naomba niulize swali. Saido kila mechi lazima aanze, kila mechi ya Simba lazima aanze. Kwa nini aanze?
Pengine labda ndo
Kwa maana hiyo mkataba wa Saido ni mkubwa kuliko Simba, si ndio?
sio kwa kuwa ana perform labda sana.
Kwa hapana, ana perform Saido kila siku anazingua uwanjani, kwani si hatuoni? Saido kila siku anazingua, si hatuoni? Sasa mimi nataka niwaambie, kama Saido mkataba wake haufai kuvunjwa pale Simba, watuambie sisi mashabiki tuchange hata 1000 moja, tutachanga ili tuvunje mkataba huo. Tutachanga mashabiki wa Simba hata kama ni shilingi 1000 moja kwa kila shabiki, hata kama ni 10,000 10,000, wakisema mimi nitatoa pesa yangu mfukoni, tutachanga tuvunje mkataba wa Saido. Kwa sababu gani? Kila mechi kwa nini anze yeye? Wakati akianza lazima aboronge. Yani bora angekuwa anaanza, mbona Chama tupige kelele? Chama anaanza tupige kelele kwa sababu gani? Anaanza anafanya vizuri. Saido anaanza anaharibu, anaanza anaharibu, anaanza kila siku. Lakini bado yupo Simba, bado anacheza, bado first 11 yeye. Kwa nini?
Kwa hiyo tunaweza tukasema tatizo ni sajili zinazosajiliwa ama bodi ya wakurugenzi ambao wanaendesha timu.
Kama kaka, tatizo kubwa la Simba ni usajili tu. Maingizo yanayoingia na wanaotoka ni vitu viwili tofauti.
Wa kujidai. Kwa hiyo lazima tukubaliane na matokeo.
Kwa hiyo umekubali kwamba Simba mmekuwa ni wabovu msimu huu.
Msimu huu mbona nao walishateseka misimu minne. Msimu wa tatu wache nao wapate Hao na sisi ndio hivyo. Wakati sisi tunacheka watu walikuwa wanalia. Ndio kujua kwamba zamu kwa zamu.
Pengine lipi la kufanywa kazi kwenye kikosi chenu?
Yani kiujumla tu Simba wafike stage kwamba jua kwamba haya ni inatakiwa kwamba ni mabadiliko, kwamba haitakiwi tena, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Simba ni watu wanaoleta wako chini ya kiwango, yani hawana haja ya kuja kuchezea Simba. Tuongee tu ukweli, tutapata shida, tutalalamika, lakini ukweli viongozi wafike stage wabadilike, wasajili watu ambao tutakaoona kwamba tunaweza, sio kwamba kwenye ligi tu, hata klabu bingwa, hiyo ni msaada kwetu sisi. Leo tunapata shida, angalia kama hivi ukipita hao ni wale tu wa kupigwa tano tu ngapi. Mbio zipo kwa sababu bado mechi zipo.
Yanga huyu kwamba
She, kwani yeye Yanga ni nani she wangu? Yanga anaweza akapoteza michezo, si bado je akipoteza michezo minne Simba yumo? Sio mpira unachezwa she. Mpira si makosa au unasemaje? Mpira ni makosa, unaweza kufanya kosa ukaadhibiwa. Si ndio maana yake? Kama leo sisi tumefanya kosa tumeadhibiwa, ni mambo ya kawaida.
Lakini Fred kwa alichokionyesha leo aendelee kupewa muda.
We bwana, usiongee unafiki bwana. We bwana, kuna watu wa kuwalinganisha bwana Fred bwana. Kama nyumbani kuna mashamba yanatakiwa akaangalia kwanza kulima.
Bwana, unalizungumziaje goli la Gwede kama mtu wa football?
Ni goli zuri, ni goli zuri, ni goli ambalo tuseme tu kwamba sisi wenyewe katika ulinzi wetu mabeki walifanya uzembe, tukafika stendi jamaa akaitumia nafasi. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu kusema kwamba labda alikuwa offside, ni kitu ambacho kiwezekani. Ni goli ambalo alitumia akili. Ni mchezaji mwenye akili akatumia akili.
Unastahili, kuna mtu unahisi kuna mtu anastahili kuwajibika kwenye uongozi labda kwa hichi kinachoendelea?
Mimi na kwamba kila kinachofanyika hapa Simba au wachezaji wa Simba kila mtu anajua. Kwa hiyo kikubwa tu viongozi wakae wajue wapi tunapokosea na wapi inatakiwa tuende sawa. Basi ndio hilo.